Wa 35, 35. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika sinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasema, nimeona kondoo wakiwa wametawanyika, ni kama hawana mchungaji. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi ambazo tunaishi wapendwa, ni nyakati za mwisho. Praise God. Watu hawana haja tena na kazi ya Mungu. Watu hawajishughulishi na mambo ya Mungu. Praise God. Watu wameanza huduma kwa sababu ya kujifaidisha wao wenyewe, si kufaidisha ufalme wa Mungu. Praise God. Kuna watu wameenda mpaka Nigeria kununua nguvu za giza ili wakuje wajifanye ni kana kwamba ni nguvu za Mungu, na kumbe ni nguvu za kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na maandiko inasema tutawajua kwa matendo yao. Hawa watu hawana haja na kuvuna mioyo. Praise God. Hawana haja kutajirisha ufalme wa Mungu, wako na haja kujitajirisha wao wenyewe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hawana mshiko wa kazi ya Mungu, wana mshiko wa kujifaidisha wao wenyewe. Praise God. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Maana kisasi hichi tunaishi wapendwa ni kisasi cha mwisho. Praise God. Maana kanisa Sunday watu wanakuanga wengi, lakini leo wale wamepatikana ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa hii isemekana ya kwamba kuna mtu acrobatic pale kwa center. Watu watajaa pale, mtu wa kuuza madawa, wa kufanya miujiza. Utaona watu wameenda wamesimama pale. Lakini mtumishi wa Mungu asimame pale aanze kuhubiri, hakuna mtu atasongea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akufanya miujiza akija pale kuuza madawa, anaongea uongo na maspika zake pale, tunaona watu wamejaa pale. Lakini ngojea mhubiri fanye mkutano, hakuna mtu anaenda. Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndizo nyakati ambazo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu atupe neema sana. Tumtumikie huyu Mungu. Kama kuna kitu nimekuwa nikiomba Mungu anipe neema. I want to serve him. Nataka nimtumikie. Juzi nimehubiri crusade pale Moi's Bridge. Niko na speaker mbili tu. Kama nahubiri pale. Na nimeambia Mungu sitangoja nipate vyombo nyingi sana ndio niendelee kuhubiri. I will preach. Watu wasikie wasisikie, mimi nitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu anaona umati umetawanyika, ni kama hawana mchungaji. Yesu akaambia wanafunzi wake, tuombe ili Bwana wa mavuno aongeze watendakazi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunapoenda chapter 10, watendakazi wamepatikana sasa, na hawakuwa wengi. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu watoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina yao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aitwaye Petero, na Andrea nduguye, Yakobo Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo, na Yuda Iskarioti naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Poseni wagonjwa, fufueni wafu. Hiyo ni amri. Praise God. The commission ambayo Yesu anapewa wanafunzi wake.
Praise God. La mstari wa 8. Poseni wagonjwa, fufueni wafu. Praise God. Amen. Sichireni maifufua. Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Kuna siku nilikuwa nahubiri nilikuwa nimepanga crusade. Nikaweka kwa posta, leteni mpaka wafu. I have a friend of mine, pastor wa kanisa fulani. Akanitumia ujumbe kwa WhatsApp. Alafu nikaona ni kama delete tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa kwa nini pastor delete ujumbe. Lakini tulipokutana akaniambia, pastor, unajua ulinishangaza sana. Mpaka kwa crusade yako amesema leteni wafu tufufue. Akasema unajua mimi ni Baptist. Kama kanisa yako naletanga wafu, hiyo kanisa yako siwezi kanyaga. Ilibidi nimquotie scripture. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Amen. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nampenda sana, ingawaje hayuko. Benson Idahosa, natoka Nigeria. Nje ya Kano, si Nigeria, Kano. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wa Mungu amefufua kinani? Mtu wa kwanza kufufua, alifufua akiwa tu mshirika kanisani. Ni kama vile Reverend Chereni hapa. Ahubiri kuhusu imani na kijana mmoja asikie neno la Mungu na anaenda kule nje. Sasa huyu kijana vile mhubiri wake alimhubiria akamwambia Yesu amesema tufufue wafu. Hiyo kitu ilimsumbua sana. Kesho yake akachukua baisikeli yake. Akawa anatembea kwa mtaa kwa vijiji za kwao huko, akiuliza mahali kuna matanga. Akaenda kwa hiki kijiji kuna mtu amekufa. Anasema mbona anauliza mtu amekufa? Akaenda kwa kijiji kingine anauliza, anasema hakuna mtu amekufa. Na mbona anauliza mtu amekufa? Alipozunguka kufikia masaa mchana, kweli akakutana na boma fulani. Alikuwa amefiwa na mtoto. Na wakamuuliza, na ulikuwa unataka kufanyaje huyo mtu amekufa? Akasema Yesu wangu anataka kumfufua. Yesu wangu anasema tutafufua. Akamwambia njoo. Akaingia ndani ya nyumba. Akaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, huyu mtoto afufuke. Akufufuka. Akaomba tena, watu wakaanza kumchekelea. Akakumbuka vile Yesu alifufua yule mtoto wa Jairo. Alifukuza watu kwa nyumba. Akabaki na wazazi wake peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia watu wote tokeni nje. Nataka nibaki na wazazi peke yake. Akaenda kwa maandiko. Yesu alifanya aje? Aliuliza huyu mtoto anaitwa nani? Akamwambia Tabitha. Tabitha kumi. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza huyu mtoto anaitwa nani? Akamwambia majina ya mtoto. Si alikuwa anaitwa Joyce ama alikuwa anaitwa nani? Wewe Joyce, kwa jina la Yesu na kuamsha, amka. Mtoto alipiga chafya na akaamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja huyu mtumishi wa Mungu akiwa anahubiri kule Amerika, mama yake amekufa. Akaambiwa mama yake amekufa. Aliwaambia msipange mpango wote na msipeleke mochwari. Chukua mama yangu mpeleke kwa room yangu, kwa kitanda yangu, mpaka ile siku nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtumishi wa Mungu alipofika akasema, mama, your son has come. Kijana wako amekuja, amka, amka. Amka upike kijana wako chakula. Mama alipika chafu na akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapa anasema, poseni wagonjwa, fufueni wafu, toeni, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Praise God. Hiyo ni amri Yesu anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hakuna kitu kigumu na Mungu. Na si mchungaji peke yake. Hiyo ni commission ya kila mtu ambaye amemwamini Kristo. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unajua kansa ni pepo. Unajua ukimwi ni pepo. Haya magonjwa yote ni demon. Praise God. Hii ugonjwa yote ni pepo. Tangia mimi niombe babangu afunguliwe. Hakuna kitu kenye mimi naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kansa ni pepo. Praise God. Kansa ni demon. Ama hata kama kuna mtu ako na kansa hapa, ukienda kumaliza ndio utaelewa ni kansa ni pepo. Takuja. Bwana Yesu asifiwe. Kansa ni pepo. Juzi nilikuwa nahubiri kwa lunch hour hapa Kitale.
Kaona watu wanaingia na bodaboda. Nikaona wako na shida sana kutoka Saboti. Familia inaingia na wako na mambio sana. Nikamwambia tulieni pale. Kulikuwa na baba kwa ofisi. Lakini nikasema mimi nikiona mapepo nakuanga na appetite. Nikasema hii mapepo nataka nionje kidogo. Nikamwambia tulieni, tulieni hapo. Jamaa mwenda wazimu. Praise God. Mimi napenda mwenda wazimu sana. Maana niambia Mungu kiponya mwenda wazimu. Kiponya baba yangu. Maana baba yangu alikuwa mwenda wazimu ile mbaya. Sasa nilipoona ameingia na huyo ndugu pale kanisani. Nikamwambia tulia. Na nikamwambia mimi nikiona mapepo nakuanga na appetite. Na kweli nilikuwa na appetite. Nilipomaliza kuhubiri, nikamwambia kujeni. Na nikawa nimechazwa kabisa. Yule ndugu sijali anguka wapi. Kapiga manduru. Lakini nikasema nisiendelee sana maana baba yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema okay, nilikuwa nataka kukuonja kidogo. Uende mkaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amalizie.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Jesus is inside me.
Yeah.
Praise God. Na hayuko peke yake ndani ya Reverend Cheko. Hata ndani yako yuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako Yesu yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usumbuliwe na mapepo? Praise God. Hiyo kitu mimi nilipata ufahamu. Mama yangu alisumbuka sana kwenda kwa Masai. Kwa waganga alienda. Bwana Yesu asifiwe. Na ameokoka. Lakini nilipoelewa ya kwamba huyu Yesu ako ndani yangu, niliambia mama hatutahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu aliye ndani yangu atafanya maajabu. Commission ya kwanza, poseni wagonjwa. Ya pili, fufueni wafu. Praise God. Fufueni nini? Fufueni wafu. Kenda kwa mashishi, kama mtoto kamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kama mtoto, maana kule mbinguni hakuna nursery. Mimi naambia washirika wangu. Bwana Yesu asifiwe. I thank God. Sijai sika mshirika. Nilikuwa na kanisa nyumbani huko Bungoma. Mtumishi wa Mungu anajua, kanisa kubwa. Ndipo kuweko siku sika mtu. Siku moja nilikuwa kanisani, kijana wangu akawa anakufa kanisani. Kijana wangu mdogo. Nilikuwa nafanyia kijana mwingine deliverance pale. Mama akiona mtoto, mtoto akaanza kukufa. Toa macho. Mama akakimbia na mtoto tena kufa. Alikuwa na malaria kutoka nyumbani. Niliacha huyu mwenye nilikuwa nafanyia deliverance, mara alikuwa mwenda wazimu. Nikashika mtoto, nikasema in the name of Jesus. Na lengo la shetani ilikuwa mtoto akufie kwa madhabahu ili isemekane sasa huyu pastor tunaambianga ni wa majini. Ametoa sacrifice mtoto. Nikiwa na maji ya kunywa kama hii nilimwagia mtoto. Na nikaomba mtoto akafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One time nilikuwa nahubiri kwa crusade pale Tabaka. Sikujua kuna mtoto ameletwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia moja anashukuru hata huyo mzee juzi amejoin kanisa nyumbani, anaitwa Shadrack. Kumbe huyu mzee na mke wake walienda matanga. Kuna kachuku kao kama mtoto kama msichana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kalikuwa na malaria. Sasa wakati tunaanza crusade, na mara nyingi mimi siogopi, naambia leteni wagonjwa, leteni hata wafu, leta watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye shida mbalimbali leteni kwa speaker kabla tuanze crusade. Watoto wakasikia wamekuja na katoto. Kumbe kama katoto kamekauka, kametoa macho. Lakini mwenzake sasa amekaweka kwa mabega hivi. Sasa ni watu wenye walikuwa wakisema, "Hey, mbona huyu mtoto ametoa macho hivi na amekauka?" Bwana Yesu asifiwe. Na kwao si mbali na mahali tunafanya crusade. Nikachukua huyo mtoto. Nikaambia Mungu, kwa sababu Mungu tukija hapa tulitangaza ya kwamba wafu waletwe, wagonjwa wenye shida mbalimbali waletwe. Itakuwaje na leo ni siku ya Alhamisi, crusade itaenda mpaka Sunday. Sisi tuko hapa kwa crusade na hapa jirani, kwa jirani hapa kuna matanga. Na ndio Mungu tunakuhubiri wewe na tumetangaza ya kwamba wewe unafufua. Mbona usimfufue huyu mtoto? Amini usiamini, huyo mtoto arudisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amini Siamini huyo mama alipigiwa simu, najua alipigiwa na watu wa crusade ya kwamba mjukuu wako ameletwa hapo kwa crusade. Huyo mama hata hakumaliza mazishi, alikuja alikuta mjukuu wake amepona, anakunywa soda ya Fanta kwa crusade. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Testimony yangu ingine, Reverend Tere, unajua nikiwa kule nyumbani nilifanya kazi hapa Moi Street, hakuna kitu nimefanya. Kuna father alikuwa anaitwa Pius. Nafikiri mnamjua. Alikuwa Jumatatu huko. Siku moja nikaletewa kijana kwao, ndugu ya baba yake aliua mtu kwa boma. Shemeji alikuja kwa boma, alikuwa na roho ya wizi. Akaenda kwa nini sisi la ng'ombe, kaiba ng'ombe. Akifunga ng'ombe, huyu jamaa akaamka, alikuwa anaitwa Afla. Akamtunga kisu. Akamfuruta, akampeleka mpaka kwa reli huko chini. Akamweka juu ya reli. Gari ya moshi kapita, akamkanyaga ili isemekane ya kwamba alikongwa na gari ya moshi. Sasa huyu mtu yule alikufa, alikuwa anaitwa Kenneth. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pepo ikawa inasumbua huyu Wafula. Wafula akaenda kwa mganga. Wakasukuma hiyo spirit kwa nyumba ya ndugu yake anaitwa Wanjala. Hiyo spirit ikaingia kwa huyo mtoto anaitwa Samuel. Huyo mtoto akawa ananyongwanga na mapepo. Wamepelekea Father Pius, ameomba imeshindikana. Mimi nikiwa kwetu pale, si trailer za miasa kupepa miwa zilikuwa zinapepa miwa. Niko na watoto wangu sasa naonyesha vile trailer zinapepa miwa hivi. Kidogo naambiwa kuna wageni. Kufika nyumbani niyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Wako na katoto. Jina ni nini? Tulikuwa tunaenda kwa Baba Fred. Kuna mzee pia alikuwa anaombeanga watu anaitwa Fred wa Mtu. Ni msali kwa hiyo kijiji chetu anaitwanga baba. Lakini tulipofika hapa tukaambiwa pia kuna pastor hapa. Alifungua kanisa kijana fulani anaitwa Collins. Ilikuwa masaa ya jioni kitu saa 12. Akasema tulipoambiwa tukaona hakuna haja tuende kwa Fred kule na Bwana na wewe uko hapa tumekuja. Na nikasikia appetite ya hiyo mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nikaimba wimbo moja kwa nyumba yangu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Nikasikia nimejazwa, nikaenda. Kawekea baba ya mtoto mkono. Nduru chini. Mama yake chini. Ndugu ya baba yake, kumbe huyo Wafula pia yuko. Mwenye anasukuma hiyo spirit. Nikaomba. Mtoto kazi kama ni huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Nikauliza nani huyo? Akasema huyo mtu ndio huyu. Hiyo pepo sasa. Mtoto alikuwa akiona huyo mtu anaanza kunyongwa na mapepo na kufa anatoka. Kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu kile nilifanya, kaomba nikaombea. Na nikamwambia nenda sasa mtakuwa salama. Praise God. Kaenda, baada ya siku mbili tatu akanipigia simu. Huyu mama akanipigia, "Pastor, imefika tu kitu saa 4 hivi. Tukiwa kwa shamba mtoto ndio amekufa. Pastor, uko wapi?" Nikamwambia kuna shughuli nafanya. Nilikuwa napiga matofali. Nikamaliza kupiga matofali ile udongo nilikuwa nimekanyaga, maana nikiwa nyumbani nilikuwa napiga matofali ya kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia pastor mwenzangu, Pastor Chris, tufuke huko ng'ambo tuende. Tukafika huko. Kufika huko mtoto alikuwa amefufuka, amekuwa sawa. Kumbe anakufanga akirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Fika mama yake atuandalia chai, strong tena kangumu. Tukiwa tunakunywa hapo, akasema kuna vitu vingine kumbe tusijazenge. Kwanza uliza hii madhabahu ni aina gani? Wapendwa, tulipokunywa strong tea tukamaliza. Tukiwa kwa nyumba, huyu mzee wa hiyo boma kumbe ni fundi anafanya kazi Eldoret. Hiyo siku hakukua. Kumbe anapigia mama yake simu. We nani? Ah, nakutumia shilingi 500 ununue kuku, kuna wazee nitatuma. Wakuje waangalie ndani ya matumbo. Waone huyu mtoto ako na shida gani. Sisi watumishi wa Mungu tuko hapa. Kumbe yule Pastor Chris alikuwa anasikia. Simu yake ilikuwa na sauti kubwa kiasi. Mimi sikuwa nasikia. Wanunue kuku, wachinje, waangalie matumbo, wasome matumbo, si wanasoma aje. Praise God. Mimi sijui, unajua ningejua hivyo hata singeomba. Kumaliza kukunywa chai nikasema sasa tusimame tuanze kuworship. Nilipoanza kuomba mapepo yalinyonga mtoto. Mtoto akakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi ilikuwa kumfufua. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia, pasa, ulipata mtoto wetu akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, hiyo saa ina alikuwa amekufa, akarudisha. Wakati umekuja, wakati unaanza kuomba, majini sasa ndio alinyonga mtoto kabisa akakufa. Niliomba pastor, Reverend, niliomba longi. Ikaanza kuanguka. Ilikuwa kuanzia saa 9, saa 10, saa 11. Mtoto ametoa pofu, ametoa macho kwa kiti. Nikaachwa kwa nyumba na Pastor Chris peke yetu. Kisa nimeanza kushika mtoto hajarudisha. Nikawa nasema ni nini ilinileta? Ni nini niambie nikuje huku? Sasa hii ni nini? Mungu singeniambia. Maana yenyewe kweli nimekuja, mtoto alikuwa sawa anacheza, lakini wakati tumeanza tu kuimba mtoto amekufa. Niliomba naye Pastor Chris akawa anapanga kunitoroka. Sasa nikawa na imagine kwa mazishi ya huyu mtoto. Vile sasa watakuwa wanaeleza ama pastors wengine wamekuja ni wa ukora. Na sasa wakati hiyo wakati nasika mtoto kwenda niko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawatasema eti huyu mtu alikuwa na heshima. Mimi ndio nilikuja nikianza kuomba ni mapepo imenyonga mtoto. Maana nashukuru Mungu maana Mungu hakunileta.
Amen.
Nikaenda katika maandiko. Kwa sababu jina la mtoto nilikuwa najua. Nikasema Samuel. Samuel, mahali roho yako iko. Kwa jina la Yesu nakuita. Kwa jina la Yesu nakuita. Mahali roho yako imechukuliwa imefichwa. Mtoto akapiga chafya. Mtoto akarudi. Nilipoona mtoto amerudi, nikauliza Samuel, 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 eh? Na msimamizi asimame vizuri. Lakini nikawa natiwa nguvu. Nikasema hata nikimwachia hapo nikienda at least. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Samuel, eh? Fungua macho niangalie. Sasa anaangalia ni kama niangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale watu walikuwa nje, walikuwa wanapiga masimu, sio walikuwa wanaita nani? Wakarudi. Kisa nimeanza kushika. Na imagine tumekunywa chai tena kangumu. Hakuna hata kitu ametupea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Hakuna kitu alikuwa ametupea. Hata shilingi moja. Tutarudi tena na mkuu. Na ni mbali kama kutoka hapa mpaka town Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akaanguka. Mama akasema hapa basi mimi siishi hapa tena. Hapa hapa mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ile ilikuwa funzo kwangu. Yesu yuko ndani yetu. Nashukuru Yesu hakuniaibisha. Nataka nisome mstari wa mwisho tunapomaliza. Marko 16. Mark chapter 16. Mark chapter 16, kama kuna mtu amefika hapo aseme amen. Marko 16.